Siku ya leo tutaenda kujifunza njia rahisi ya kutengeneza strobe katika video zako kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kitu cha kwanza, weka audio yako kama kawaida pamoja na video zako. Kwa mfano hapa nitachukua audio yangu ndio hii nimeweka hapa. Na video zangu ni hizi. Mfano hii naweza play kidogo,
Kama zingua nyimbo sijaifanyaje.
labda nikasema nakata kuanzia hapa, labda hapa mpaka hapa, kisha nichukue hii video ndio kupress juu kabisa hapa, niseme video, angalia na video nyingine hapa, mfano kama hii nikaichukua hapa, nasema mpaka hapa, nitaichukua video hapa nitaenda kuweka chini. Sasa baada ya hapo tukifanya nita play hii nisikilize sehemu ambayo audio yangu ina strobe.
Soge.
Kama hapo nimesikia kuna strobe, nitasikiliza mbele kidogo kuanzia hapa. Kwa hiyo nitafanya nitaikuza kabisa hii. Baada ya hapo nitabonyeza C nipeleke kwenye hii tool ya kukata au laser tool. Baada hapo nitaenda kukata kila baada ya frame moja, napeleka mbele, narudia mbele, unakata, napeleka hapa, unakata, unakata hapo mbele, kata hapo, unakata hapo, unakata hapo, kata hapo. Baada ya hapo bonyeza V au iseme selection tool, unaweza kukata. Unasema nachukua hii na delete, bonyeza backspace, hii pia bonyeza backspace, hii naitoa, unasema hapa mwisho tena, ya mwisho hapa, bonyeza V hapo backspace, kisha naikuza, alafu niangalie matokeo yangu jinsi itavyokuwa.
I say my baby.
Hii hapo, angalia hapo stroke imetokea.
I say my baby.
Hiyo ndio njia rahisi kabisa.
I say my baby.
Hiyo ndio njia rahisi kabisa ya kutengeneza strobe. Unaweza kuweka video nyingine, kwa mfano kama hapa, nikuze kwa ili upate matokeo mazuri zaidi. Hii video naifuta hapa. Baada ya hapa takata hapo, alafu tafuta hii, toa na hii ili iwe kitu kama hichi.
I say my baby.
Unaona kitu kimependeza. Hivyo ndio jinsi unavyotengeneza strobe katika Premiere Pro kwa njia rahisi kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa na swali usiache kuuliza hapo chini katika sehemu ya comment. Pia usiache kusubscribe, kulike, comment na share jinsi uwezavyo kwa wengine ili waweze kujifunza basics katika Adobe Premiere Pro. Chini hapo kuna mawasiliano. Kama utakuwa na shida ya kujiunga katika group langu la Adobe Premiere Pro, basi usisite kunitumia message. Stay creative. Usiache kufuatilia BBA Online kila siku.